Mheshimiwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe, waheshimiwa viongozi wakuu wa chama cha ACT Wazalendo, waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali waliopo hapa, Mheshimiwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa katibu mkuu wa NCCR Mageuzi na wengine wote, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mengi yameshazungumzwa na mimi sina sababu ya kurejea, lakini naomba niseme machache sana kama matatu hivi. La kwanza ni washukuru sana kwa kunialika katika mkutano huu. Nawashukuru kunitambua kwamba mimi ni mwakilishi wa eneo hili ambalo mkutano huu mkuu unafanyika. Nawashukuru kwa kulinda huu utamaduni ambao wengi wameshindwa kuufanya, kwamba mtu anaweza kutoka labda nchi nyingine au asasi ya kiraia ikaja kufanya mkutano katika maeneo yetu bila kutambua uwepo wa wenyeji wake. Ninyi mmevunja huo mwiko, na washukuru sana, Mungu awabariki sana. La pili, niwapongeze sana kwamba hiki chama ni kidogo kwa umri, pengine kuliko vyama vyote vilivyopo kwa sasa, lakini kimethibitisha kwa vitendo kuwa kutangulia sio kufika. Leo katika vyama vikubwa vya siasa katika nchi yetu vinavyofahamika kwa wananchi na jumuiya ya kimataifa, huwezi kuzungumza bila kutaja ACT Wazalendo. Hii sio kwa sababu ni bahati, bali ni jitihada zilizofanywa na viongozi wetu na wanachama na kila mmoja kwa nafasi yake. Nimeona matangazo ya kutoa mwito wa watu kugombea nafasi mbalimbali, zikiwemo nafasi za juu kabisa za uongozi. Nimeona midahalo mbalimbali ambayo imefanyika kupima viongozi ambao wanaomba hizo nafasi. Hili sio jambo la kawaida. Mmefanya jambo kubwa sana ambalo linapaswa kuigwa na kuwa mfano kwa vyama vingine vya siasa. Ndugu zangu, kuitisha uchaguzi na mkatoa nafasi za watu kugombea na watu wakajitokeza kugombea na mkaenda kwenye huo mchakato bila matusi, bila kukashifiana, bila kuvuana nguo, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tunapozungumza demokrasia ni lazima tuzungumze tukiangalia waliotangulia, na ninyi kwa udogo wenu, kwa kufika hapa mlipofika, mnahitaji kupewa pongezi sana na za kuigwa sana. Mheshimiwa kiongozi wa upinzani amekuwa akisema kwamba taifa letu hili liko kwenye wakati mgumu sana, na hapa watu wote waliozungumza wamezungumza jinsi. Mheshimiwa viongozi, la tatu, nchi yetu inapita katika kipindi kigumu sana. Tunapita katika kipindi ambacho kumeibuka malumbano mengi ya uchaguzi mkuu ujao, na ninyi ACT Wazalendo ni wadau wakubwa na muhimu sana katika taifa hili. Ninawasihi sana muendelee kusimama katika mstari huu ili tusirudi katika mfumo wa chama kimoja cha siasa. Maana kwa maoni yangu, mfumo wa chama kimoja ni sawa na usultani.
Bila vyama vingi, baadhi yetu leo nikiwemo mimi, pengine tusingekuwa wabunge. Baadhi yetu leo akiwemo Zitto, pengine asingekuwa kiongozi wa hiki chama. Pengine leo bila vyama vingi, Maalim Seif Sharif Hamad asingeweza kugombea urais Zanzibar na kuwa makamu wa rais wa Zanzibar, kwa sababu tayari kwenye mfumo wa chama kimoja walishamtenga na kumweka kando. Sasa lakini ndani ya mfumo wa vyama vingi ndiko kuliko ubunifu, ndiko kunakoibua vipaji, na ndiko ambako vipawa vya vijana vinaibuka. Mnakuwa na ushindani, na kwa hiyo katika ushindani mnaoshindana mnapata walio bora. Vijana wengi wamepatikana kwa sababu ya kuwepo mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini. Wapo vijana wengi wakubwa, ndugu zangu, kaka zangu, kina Benson, kina Jussa, wasingepatikana kama nchi hii isingekuwa na mfumo wa vyama vingi, kwa sababu hawakubaliani na inayofanywa na chama kile. Kwa hiyo wangekuwa nje ya duara la mchezo. Lakini kwa sababu kuna fursa iliyofunguliwa mahala fulani, wamekwenda huko na wao wanatoa mchango wao kwa taifa lao. Mwisho, niwaombe sana, mnafanya uchaguzi mkuu, na nimesoma kauli mbiu kwamba tuchague mmoja tubaki wamoja. Niwaombe mtoke hapa mkiwa wamoja. Mtumie mchakato huu wa uchaguzi kwa lengo la kujipanga, huyu akae hapa na huyu akae hapa. Tusitumie uchaguzi huu baada ya uchaguzi kuwa huru na haki na watu wengine kushindwa kuanza kuleta chokochoko, kwa sababu katika wengi waliogombea wanaohitajika ni wachache. Kama kina nafasi inahitaji watu 10, wamegombea watu 15, basi bila shaka wanaohitajika ni 10. Wale watano watakaoshindwa wasimame ndani ya chama, wasaidie wenzao walioshinda, washauri chama kisonge mbele ili taifa letu liweze kupata maendeleo. Ni imani yangu kabisa kwamba uchaguzi utakuwa huru, utakuwa wa haki, kutakuwa na uwazi, na wananchi wapiga kura watapata fursa ya kuchagua viongozi wanaowataka. Na sisi kwa niaba ya wananchi wa Ubungo nawakaribisha sana maeneo ya Mlimani City. Tuko karibu na nyinyi, mkihitaji msaada wowote karibuni sana. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.